Mambo vipi? Hapa ni Official Zungu underscore. Karibu tupige story kuhusiana na kile kisanga ambacho nilikuambia cha Marekani pamoja na Kenya. Nilikuambia kwamba Marekani imepanga kuanza kuichunguza Kenya mara baada ya kutoridhishwa na mienendo ya Kenya hivi karibuni. Kwanza kabla sijakuambia kisa na mkasa, nikupe kaji story kidogo kati ya Kenya na Marekani, kwamba ukizungumzia ukanda wa Afrika Mashariki katika hizi nchi zinazounda jumuiya ya Afrika Mashariki, unazungumzia watoto pendwa wawili wa taifa la Marekani. Kwanza kabisa unazungumzia taifa la Kenya na taifa la Rwanda, au ni watoto pendwa kwelikweli wa Marekani. Sasa ukizungumzia Kenya ni mtoto pendwa sana wa Marekani, kwa maana ya kwamba ukiangalia makao mengi makuu ya mashirika mbalimbali makubwa ya duniani ya Marekani na Magharibi kwa Afrika Mashariki yako Nairobi. Hii ni mara baada ya mahusiano kati ya Magharibi na Tanzania kuyumba kwelikweli mara baada ya kifo cha rais wa zamani wa Marekani JF Kennedy. Mara baada ya pale mahusiano ya Marekani Uingereza dhidi ya Tanzania aliyumba, Kenya akachukua nafasi hiyo na mpaka leo akawa mtoto pendwa wa Marekani, kiasi kwamba Marekani walifika hatua wakaipa Kenya hadhi maalum ya kuwa mwanachama wa NATO, ule umoja wa kujihami wa nchi za Magharibi, kwamba ukivamiwa wewe tumevamiwa wote, tutamchangia adui. Kenya ilipewa hiyo hadhi kwa Afrika Mashariki na akawa taifa pekee ambaye ana hiyo hadhi. Jinsi gani Kenya walikuwa wanapendwa na Marekani na jinsi gani Marekani alikuwa anampenda Kenya. Sasa kilichotokea ni kwamba kwa siku za hivi karibuni Marekani wanasema wanashtushwa na mienendo ya Kenya kwa juu ya nchi za Mashariki. Yani Marekani wanasema licha ya kwamba Kenya ni mtoto wao pendwa, lakini wameanza kushirikiana na nchi za Mashariki kwa kasi sana, kitu ambacho kinawatisha Wamarekani na wanataka sasa kuanza kufuatilia misaada yote ambayo wamewapa Kenya, hususan misaada ya kijasusi, kwamba je, inatumika kweli ama inatumika kwa kukandamiza raia hao wa Marekani? Ndio wanawaambia Kenya hivyo. Kisha na mkasa ni kwamba Kenya wamezidisha ushirikiano wao kibiashara na China. China ni nchi ambayo inafuata siasa za mrengo wa Mashariki ambapo baba ni Urusi, na China wamekuwa wakiwapa Kenya mikopo ya bei nafuu, na Kenya wamekuwa wakiwapa China tenda za kujenga mambo mbalimbali pale Kenya. Kwa Marekani hapendi kabisa hilo na anaonekana amechukizwa na hilo. Hilo ni moja. Pili, aliyekuwa rais wa Iran Ibrahim Raisi alienda pale Kenya nadhani kwa mwaka 2023 hivi 24 akafanya ziara. Unajua Marekani pia ile kuwapendeza hata kidogo kwamba Irani ni adui namba moja wa Marekani na Israel, alafu Kenya mtoto pendwa akapokea ziara ya rais wa Iran, alafu akazungumza mazungumzo ambayo ya ushirikiano. Ruto akasema tutashirikiana na Irani, ni mshirika muhimu wa kimkakati. Unaambia Marekani pia ile waliangalia wakasema wewe Kenya wewe. Jambo lingine ni matamshi ambayo Ruto amekuwa akiyatoa hivi karibuni, ukiachilia mbali ushirikiano kati ya Kenya, Iran, Kenya na China, ni matamko ambayo Ruto amekuwa akiyatoa kwamba kuhusiana na hali ya Gaza kule, kuhusiana na hali ya dunia, akisema tunahitaji dunia yenye usawa, nchi kubwa ziache kukandamiza nchi ndogo. Marekani pia hawajapendezwa na hizo kauli ambazo Ruto amekuwa akizitoa. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba Marekani kwanza wanasema wanafikiria, wanaanza hatua za kutaka kuiondoa Kenya kuwa mwanachama maalum wa NATO, lakini pili wamesema wanafuatilia misaada yote ya kijasusi ambayo wamewapa Kenya, kama ni kweli ilitumika kwa maslahi ya taifa lao ama ilitumika kukandamiza maandamano kwenye Gen Z. Yaani mara baada ya Kenya kulikoroga, Marekani wameambia sasa tumeanza kufuatilia vitu vyote kimoja baada ya kingine. Kwanza tumeanza na misaada ya kijasusi ambayo tumekuwa tukiwapatia nyinyi wa Kenya, kwamba serikali yenu imetumia kweli vizuri ama ilitumia kuwakabili waandamanaji wa Gen Z. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kati ya Marekani na Kenya. Nini ambacho kitajiri? Kaa karibu na Official Zungu underscore. Good morning.